رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alhadi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuwasilu qira'atana li ahadithi khairil bariyya min khilali musnad al-Imam ar-Rabi' ibn Habib radhiyallahu anhu. Tunaendelea na kisomo chetu cha hadithi za mbora wa viumbe vyote kupitia musnad wa Imam ar-Rabi' ibn Habib, Allah amridhie. Babun fi ibtida'il wahyi, mlango wa kuanza kwa wahi. Alhadithu thalith, qala ar-Rabi' ibn Habib حدثني أبو عبيدة عن جابر بن زيد عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها قالت: سأل الحارث بن هشام رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف يأتيك الوحي يا رسول الله؟ قال: أحيانا يأتيني مثل صلصلة الجرس وهو أشده علي، فيفصم عني وقد وعيت ما قال، وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا فيكلمني فأعي ما يقول. قالت عائشة رضي الله عنها: ولقد رأيته ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد ويفصم عنه وإن جبينه ليتفصد عرقا. قال الربيع: فيفصم عنه أي فينجلي. Amesema Ar-Rabi' ibn Habib, amenihadithia Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Aisha mama wa waumini, Allah amridhie, kwamba amesema alimuuliza Al-Harith ibn Hisham Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi unakujia wahi ewe Mtume wa Allah? Akasema, baadhi ya wakati hunijia kama mfano wa sauti ya kengele, na njia hiyo ndiyo nzito zaidi juu yangu, kisha huniondokea hali ya kuwa nimeshafahamu alichosema. Na wakati mwingine hunijia malaika kwa umbile la mtu mwanaume, kisha huniongelesha na ninafahamu anayoyasema. Amesema Aisha, Allah amridhie, kwa hakika nimemuona akishushiwa wahi katika siku yenye baridi kali, kisha humuondokea hali ya kuwa paji lake la uso linachuruzika jasho. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Saala al-Harith ibn Hisham Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an al-halati allati yaraha inda al-iha, faajabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bidhikri halatayn. Amemuuliza Al-Harith ibn Hisham Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na hali ambayo anaiona wakati wa kushushiwa wahi. Akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutaja hali mbili. Al-ula an yatiyahu al-wahyu mithla sauti waq'i al-hadidi ba'dihi ala ba'd. Hali ya mwanzo ni kwamba kumjia wahi kama mfano wa sauti ya mgongano wa chuma pamoja na chuma chengine, kama mfano wa sauti ya kengele. Wa hiya ashaddu halati nuzuli alwahyi alayhi, na hali hii ndiyo hali nzito zaidi katika hali zote za kushuka kwa wahi. Hii ndiyo nzito zaidi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lianna alfahma min kalamin mithli salsala as'abu min alfahmi min kalami arrajuli bitakhatub, kwa sababu kufahamu maneno ambayo ni mfano wa mgongano wa kengele huwa ni ngumu zaidi na vigumu zaidi kuliko kufahamu maneno ya mtu ambaye anakuongelesha. Thumma yadhhabu anhu dhalika sautu wa qad fahima kulla ma qala, kisha huondokewa na sauti ile hali ya kuwa ameshafahamu yote ambayo kayasema. Athania an yatamathala lahu almalaku ala hay'ati rajulin fayukhatibahu khitaban ma'hudan fayafhama kulla ma yaqulu. Hali ya pili ni kwamba ajiwe na malaika katika umbile la mwanadamu, kisha amzungumzishe mazungumzo ya kawaida yaliyozoeleka, halafu hufahamu yote yale ambayo anayasema malaika yule. Wa fi qawli sayyidati Aisha fi al-yawmi ash-shadidi al-bardi fayufsamu anhu wa inna jabinahu la yatafassadu araqa. Na katika maneno ya Sayyida Aisha aliposema kwamba amemshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam akishushiwa wahi katika siku yenye baridi kali, kisha huondokewa na hali ile ya kushushiwa wahi, hali ya kuwa paji lake la uso linachuruzika jasho, isharatun ila hajmi muanati rasuli alayhi salam athnaa nuzuli alwahyi alayhi liannahu khilafu alada. Katika kauli hiyo ya Sayyida Aisha kuna ishara Ya kuonesha ukubwa wa tabu ambayo alikuwa akiipata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kushushiwa, wakati wa kushukiwa na wahi, kwa sababu ilikuwa ni kinyume cha kawaida. Kikawaida mtu hatoki jasho wakati wa baridi, lakini pamoja na kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika siku yenye baridi kali, ametokwa na jasho la paji la uso kwa sababu ya hali ngumu aliyokuwa nayo wakati wa kushushiwa wahi. Naltaqi fi alhalqati alqadima biidhnillahi ta'ala wa ma'a alhadithi arrabi' fi babi dhikri alquran. Tutaonana katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah mtukufu tukiwa na hadithi ya 4 ambayo itakuwa katika mlango wa Quran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.